Bwana, mambo vipi? Hapa ni Dimpo TV, Clavo TV na Trend TV. Na leo tuko na dada hapa ambaye anapitia mazingira magumu kwenye maisha yake ya ndoa. Inasemekana kwamba mwanaume ambaye amemwoa ni shoga. Tupo hapa, ataenda kutupa ukweli kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake ya ndoa. Dada, habari?
Salama.
Wanakuita nani?
Naitwa Agnes.
Loveness. Unaweza kutupa chanzo kidogo ambacho kwanza jinsi ambavyo umekutana wewe na huyo mume wako?
Ndiyo, naweza nikaa hapa kwa sababu mimi ndo nimewaita ili nipate msaada kutoka kwenu.
Aha.
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo. So ilianza mimi nilikuwa na mahusiano na mwanaume wangu, tulikuwa tunapendana na tulitarajia tuoane. Ghafla akatokea bwana huyo, akatokea kunipenda mimi. Alivyonipenda mimi, lakini mara nyingi alikuwa anatumia kunipenda kwangu mimi, anatumia yaani niseme kama anatumia zile pesa zake ni kama kumshawishi mama yangu apate kunishawishi ili niwe na yeye, sawa. So imeenda hivyo, yule bwana akawa anampa mama pesa, mama anajaribu kuongea na mimi, maana naomba uolewe na yule kaka, ni mtu mzuri, ni mtu safi, lakini nikiwa na mahusiano yangu namwambia mama, mimi na mahusiano yangu, so siwezi nikamkubalia huyo. Mama anaambia hamna, huyo mkaka ni mtu mzuri, achana na yule, muona olewa na huyu, yuko poa. Mimi nikasema sawa. Ukishauriwa na mzazi muda mwingine inabidi nini ukubali. Nikawa nimekubali. Bwana yule akaita posa, tumefunga ndoa, tukawa tumeenda honeymoon. Tumeenda kwa honeymoon, sasa imefika usiku, bwana yule nikimshika hataki.
Ni kwamba yeye wewe ukimshika yule bwana hataki.
Nikimshika hataki, ananifokea, anaambia kaa mbali na mimi, sogea. Mimi nikasema haya poa. Tulivyo honeymoon ilivyoisha, tumerudi nyumbani ambapo ndo kwake. Tumekaa hivyo hivyo, pakawa hamna chochote kinachoendelea.
Yaani kwamba hapo wewe umerudi nyumbani kwamba kwenye hizo almond hamjafanya chochote, yani hamjagusana kabisa kwenye masuala mazima ya kimapenzi
Ndiyo,
mpaka siku zimeisha.
ndiyo.
Na kabla haujaolewa naye, hujapata nafasi hata kukutana naye hata mara moja, pengine kujua pengine alivyo?
Mimi nilikutana naye tu mara moja. Nilikutana naye mara moja, mara nyingi sana alikuwa anatumia muda wa kuongea sana na mama.
Kwa hiyo naye mama akawa anamsupport mshikaji. Okay, sawa. Baada ya kurudi nyumbani kiliendelea nini? Kiliendelea kitu gani?
Baada ya kurudi nyumbani nika naishi naye tu hivyo hivyo, pakiwa hapo pakaa hamna chochote kinachofanyika, lakini nakula navaa chochote nachotaka napata. Sasa mimi nimekaa nikabidi nimuulize, nimwambie mama, mimi nimeolewa lakini mimi na mwanaume wangu hakuna chochote kinachoendelea. Hakuna chochote kinachofanyika. Mama akaniambia hivi, endelea hivyo hivyo, huenda kuna sababu inamfanya asifanye hivyo. Nikamwambia sawa. Nimekaa sasa siku moja nilikuwa nipo ndani, nilipokuwa nipo ndani simu yake ikawa inaingia sana message. Nilipokuwa inaingia sana message, maana password yake mimi nilikuwa naijua. Kuangalia nakuta natumiwa nimekumisi, nimemisi, yani ni sawa sana ni vitu vya mapenzi sawa. Mimi
Kwamba yeye sasa hapo anatumiwa na nani?
hapo kuna namba ilikuwa imeseviwa J. Umeona? Mimi nikachukua ile namba, nilivyochukua ile namba nikakuwa ni simu yangu. Nikapiga, napiga napokea simu nani wa kiume. Sasa nikajiuliza namtumiaje message mai nimekumisi nini, alafu ni mtoto wa kiume, umeona? Tumeenda hivyo hivyo, yaani pakiwa chochote hakifanyiki. Mimi kuna siku nikabidi nimuulize. Nikamwambia kwani ulinioa haunitaki? Mbona tunaishi maisha kama kaka na dada na so mke na mme? Akanambia mimi nimekuoa kwa sababu nimeoa ili kulinda heshima yangu, nimeoa ili kulinda heshima ya mamangu, nimeoa ili kulinda heshima ya utajiri wetu. Nikamwambia sasa kama umeoa ili kulinda heshima ya utajiri wenu, inatakiwa mimi na wewe tupate watoto. Sasa huo utajiri utaendaje bila kupata watoto? Au heshima itakujaje? Unataka niambie mimi ngumba sizai au? Akanambia mimi ndo kama hivyo nilivyokuambia. Basi tumeenda, lakini ile swali likawa linatatiza. Siku tena nikakuta naongea na simu, ni kama anajibebisha, yaani ni mwanaume ambaye anajibebisha. Sasa nikafikiria mwanaume anajibebisha? Hapana.
Kwamba anajibebisha sauti ya kike au anajibebisha yeye kama na labda anaongea na mpenzi wake mwanamke pengine.
Yaani anaongea ni kama wa kike, yani kama shoga. Umeona?
Mpenzi wako sasa.
Mpenzi wangu.
Labda na hujawahi kuona hata kazi anayofanya
Kazi anafanya huyu hapa kwao wana makampuni kampuni kwao. Kwa hiyo mimi sijasoma, kwa hiyo mimi masuala hayo sijui sana, ila anaamka anaenda ofisini na ofisini kwake napajua.
na ndo akawa anafanya hivyo vitu, anachat na mpenzi, anaongea na mpenzi wake.
Wakawa wanaongea. Sasa mimi nikamuuliza, alivyotoka kuongea nikamuuliza, nikamwambia mbona unaongea kama mtoto wa kike? Ndo akaanza kunijibu. Akasema kwani unatakaje? Mimi nishakwambia mimi sina shida na wewe. Nimekuoa kwa sababu ya kulinda heshima yangu. Alafu sitaki kuniingilia ingilia. Akawa anaongea maneno mabaya sana ambayo sikupendezwa nayo. Ikabidi niende nimuulize, nimwambie mama. Nikamwambia mama, mimi mwanaume nimemkuta hivi na hivi na hivi na hivi. Mama akasema hapana, mimi sikuamini. Akasema ngoja nifanye uchunguzi wangu mimi mwenyewe. Umeona? Nikampa go ahead, nikasema sawa. Sasa tumekaa sasa mwisho wa siku akawa ananionyesha sasa makucha. Anaongea kabisa. Yaani
Anaongea kabisa nini yani?
anaongea na wanaume wenzake. Yaani yeye, yaani tuseme mamangu ni shoga.
Kwa anaongea akiwa amelegeza sauti mbele yako wewe.
Anaongea amelegeza sauti.